Yo, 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 what's up? Karibu sana mtazamaji wa Elly Media, hapa ni Elly Media. Sisi tunakuja hapa ku unlock zile information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini. Tukiwa tunachia kazi kali kama hizi, unakuwa mtu wa kwanza kuzitazama hivyo yani. Kila mtu anafahamu kabisa kwamba siku ya tarehe 8 ambayo ni siku ya jana, anajua ni tukio gani lilikuwa likiendelea katika uwanja wa Uhuru. In case you don't know, ilikuwepo ni Fiesta Grand Finale ilikuwa ikifanyika katika uwanja wa Uhuru na ilienda poa kabisa kutokana na kwamba kiingilio ambacho kilikuwa kimepangwa kilikuwa ni affordable, yani shilingi 3000 ilikuwa hadi yule mlalahoi alikuwa amelengwa kabisa kuhudhuria tamasha la Fiesta kwa sababu hakikuwa kiingilio kikubwa. Na tunafahamu kabisa kwamba ni kitu gani kinaendelea kati ya WCB pamoja na Clouds. Tunafahamu kabisa kwamba hao watu wawili hawapikiki katika chungu kimoja, yani maana yake Clouds pamoja na Wasafi au WCB kwa ujumla hawapatani, hawana mahusiano yoyote. Kwa hiyo hicho kitu kimeendelea kukiki sana na kimeendelea kuvuruga game la Bongo Flava kutokana na kwamba tunafahamu kabisa kwamba Harmonize tayari kashaondoka katika ile lebo ambayo alikuwa akifanya nayo kazi ambayo ni lebo ya WCB Wasafi, na sasa hivi Harmonize yuko huko The Music Worldwide na anafanya kazi zake kama kawaida, ila tunafahamu kabisa media ambayo inamsupport Harmonize sasa hivi ni media ya Clouds, tofauti na kwamba asapotiwi na Wasafi kama ilivyokuwa mwanzo. Sasa kimezidi kucreate clique kati ya Diamond pamoja na Harmonize, na tunafahamu kabisa kwamba Harmonize aliachia ngoma mwezi huu ambayo inafahamika kama Kushoto Kulia, na ngoma inafanya poa kutokana na kwamba bado imeshika namba 1 on trending. Katika ngoma hiyo kuna mstari ambao umeandikwa pisi kwa lonleta mjini Mondi wa Tandale. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa siku ya tarehe 8 ni pale ambapo Harmonize akipanda katika jukwaa la Fiesta ambalo linasimamiwa na Clouds FM na Clouds Media kwa ujumla. Je, ataweza kutaja jina Mondi? Na kilichotokea ndo naenda kugusia mtazamaji wangu, yani Harmonize alivyofika katika ile pati ya kuimba kwamba pisi kwa lonleta mjini, baada ya kutaja Mondi, Harmonize alishindwa kabisa, alipata kigugumizi, alishindwa aongee nini kutokana kwamba alikuwa tayari kashapewa masharti kwamba hapa hatuhitaji kusikia neno Mondi au Diamond au Simba au Chibudi Chibude likitajwa katika tamasha la Fiesta, la sivyo utaweza kufungiwa posho yako ya kufanya tamasha Fiesta, au huenda na wewe ukafungiwa moja kwa moja. Kwa hiyo Harmonize alivyotaja hilo neno kwamba pisi kwa lonleta mjini, baada ya kutaja Mondi akasema yule wa Tandale. Watanzania wengi waliweza kumzomea na kusema kwamba ameshindwa nini kusema Mondi and all that, lakini Harmonize alikuwa akitekeleza masharti ambayo walipewa kabla na uongozi wa Clouds FM. Je, kama mtazamaji wangu unaona hizi crack ambazo zinaendelea kuwepo katika game ya Bongo Flava, mfano tumeona kwamba Harmonize pamoja na Diamond Platnumz mahusiano sio mazuri, Harmonize pamoja na Alikiba mahusiano sio mazuri pia, Alikiba pamoja na Harmonize na mahusiano yao kidogo kama yananyufa katikati. Unaona alizungumziaje ili mtazamaji wangu, au unaona game ya Bongo Flava inaenda wapi? Na tunafahamu kabisa kwamba msanii Harmonize baada ya kumaliza Fiesta siku ya jana amekwea pipa kuelekea jijini Mwanza, na mapema hii leo Harmonize amepewa nafasi ya kuperform mbele ya Mheshimiwa Rais Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli pale ambapo alikuwa akisherehekea siku ya Uhuru kule jijini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba, na Harmonize amefanya vizuri kutokana na ile nafasi ambayo alikuwa amepatiwa. Ameweza kuperform vizuri, ameweza kutoa nyimbo yenye ujumbe ambayo inafahamika kama Kwangwaru Remix, ambapo amechukua ile nyimbo ya Kwangwaru ambayo aliimba na Diamond Platnumz na ameweza kufix maneno yake ya kisiasa na ilienda poa kabisa. Kama hujabahatika kuitazama na kudedicate, uende katika YouTube channel ya Mido Simba, utaweza kuona zile video zote ambazo zinakuwa zikimuonesha Harmonize akifanya ile show mbele ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Na inakumbukwa kabisa kwamba Harmonize alishawahi kutajwa na Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwamba ni mtu ambaye rais anatamani amuone akiwa ni mbunge wa Tandahimba mwaka 2020. Mimi na wewe hatufahamu, je, Harmonize atagombea ubunge kule Tandahimba mwaka 2020? Hatufahamu, lakini tuna maoni tofauti tofauti. Hayo maoni tuna nafasi ya kuyaweka kwenye comment section, na ikumbukwe kabisa kwamba ukiweka maoni yako tutakujibu kama Elly Media kwa ujumla. Kwa niaba ya timu ya Elly Media tunawatakia siku njema ya uhuru. Boom shakala.